1,000 na kitu tatu hivi. Sawa, sisi tuvuke boda bana, twende kimataifa. Miongoni mwa mambo ambayo tuliyazungumza sana wiki kama mbili tatu ni kilichokuwa kinaendelea pale Uingereza.
Ndio.
Tulichambua sana hapa uwezekano wa Keir Starmer kusalia ama kutokusalia kutokana na baadhi ya mambo yaliyotokea ikiwemo ule uchaguzi uliofanyika.
Ndio.
Hatimaye jana bana ametangaza kujiuzulu. Tangaza kujiuzulu. Mimi kwangu kujiuzulu kwa waziri mkuu wa Uingereza sio habari mpya.
So yeah, of course.
Chai kusema hapo kwamba akimaliza muda wake mimi ndo habari mpya. Waziri mkuu wa Uingereza akimaliza muda mimi ndo unasema amekaza akamaliza, lakini kujiuzulu. Keir Starmer ametangaza kujiuzulu jana kama waziri mkuu wa Uingereza na kiongozi wa chama cha Leba. Waziri mkuu huyo amesema kwamba tayari alikuwa amemjuza mfalme wa taifa hilo mapema jana kuhusu hatua yake. Tayari ameitaka halmashauri kuu ya kitaifa ya chama cha Leba kuweka ratiba ya uteuzi wa kiongozi mpya mnamo Julai 9. Nini kimemkumba Keir Starmer?
Bwana, kwanza kuna hiyo taarifa Mtei. Kwanza ni kweli tumezungumza sana hapa kuhusu habari za siasa za Uingereza. Lakini hoja kubwa ni kwamba miezi miwili iliyopita, unafahamu Uingereza wamefanya uchaguzi wa madiwani. Na hichi chama cha Leba ambacho kiliingia mwaka 2024 chini ya Sir Keir Starmer, kumbuka alimshinda mpinzani wake Rishi Sunak, ambaye Rishi Sunak alichukua madaraka kutoka kwa Boris Johnson ambaye naye alihudumu kwa miaka miwili tu. Sasa chama cha Leba kimefanya vibaya sana katika uchaguzi wa madiwani. Kwa pamoja na chama mwenzake cha jadi Conservative vimeweza kupoteza zaidi ya viti 1300 katika nchi ya Uingereza. Mahali ambapo kwa takriban miaka 100 ambapo chama cha Leba hakujawahi kupoteza, lakini uchaguzi wa mwaka huu Leba wamepoteza. Kwa sasa kuna vyama ambavyo vinaungwa mkono vyama vya kitaifa nationalist, kwa mfano chama cha Reform cha Nigel Farage ambao unafahamu huyu aliongoza harakati maarufu za kujitoa Uingereza mwaka 2016, alimaarufu kama inaitwa Brexit. Sasa ndani ya chama chake cha Leba amekuwa anapingwa ndani ya chama chake cha Leba. Na hii kwa kweli mimi imenifurahisha sana. Yaani ndani ya chama cha Leba wabunge mawaziri wanampinga waziwazi kwamba huyu jamaa atupishe.
Wanampinga.
Moja, kwa sababu ameshindwa nini? Ameshindwa uchaguzi. Na unafahamu uchaguzi wa madiwani ndio mwelekeo wa uchaguzi mkuu kuna serikali yoyote. Lakini la pili, anatajwa kwamba alimchagua balozi wa Uingereza katika nchi ya Marekani aitwa Peter Mandelson. Sasa huyu kumbuka alitajwa kwenye mafaili ya Jeffrey Epstein, ambaye mafaili ambayo alikuwa yamechukua viongozi wengi ambao anatajwa kwamba alikuwa na kashfa za ngono.
Ndio.
Kwa akamchagua, baada ya kumchagua tu baada ya wiki tatu anatajwa kwenye mafaili. Kwa sasa wananchi hata wanachama wake sema sasa unaweza kumchagua mtu gani ambaye anakosa credibility kule kashfa?
Uko kwenye kashfa.
Lakini la tatu sasa ni mambo ambayo kimsingi aliahidi. Kumbuka kuna uchaguzi wa mwaka 2024 kipindi anapambana na Rishi Sunak, aliahidi kuhusu masuala mazima ya uhamiaji, yani kupinga sera za uhamiaji. Kwa sababu imeonekana kabisa kwamba mataifa mengi ya Kiafrika hata ya Kiarabu yamekuwa yakifunga safari kwenda nchi ya Uingereza kwa lengo kinachoitwa kwamba kutafuta maisha bora. Sasa Uingereza sasa hivi wanachotaka, hawataki watu ambao sio Waingereza kuja katika nchi ya Uingereza. Kwa hiyo yeye alivyoingia mamlakani mwaka 2024, nakumbuka chama cha Leba hakijaongoza tangu mwaka 2010. Kwa hiyo kimesubiri benchi takriban miaka 14. Tangia kilivyoshinda mwaka 2010 kimekuja kushinda mwaka 2024. Kwa hiyo aliingia, aliahidi vitu ambavyo kimsingi wananchi wanavitaka. Sasa ukitazama alisema kwamba atapambana na uhamiaji. Wahamiaji wamekuwa wengi zaidi Uingereza. Alisema atapambana masuala ya afya. Sera zake zimeshindwa. Lakini anatajwa kwamba ni kiongozi ambaye sio charismatic, yani sio charismatic, yani sio ana haiba ya kuzungumza na kuhamasisha wanachama wake hata wananchi wa Uingereza. Sasa ndani ya chama chake amepingwa na wabunge zaidi ya 100. Na kuna kiongozi nafikiri jana ametajwa sana, alikuwa ni meya wa jiji la Manchester, ameshinda uchaguzi juzi, anaitwa Andy Burnham. Sasa huyu ndo anatajwa kama anakuja kumrithi Sir Keir Starmer. Na hii inaendeleza muendelezo wa miaka 7 Uingereza kupata mawaziri wakuu 6.
Waziri wakuu sita.
Tangu nakumbuka alivyoondoka David Cameron, alikuwa kiongozi maarufu sana katika nchi ya Uingereza mwaka 2016, akaingia Theresa May.
Theresa May akasababisha Uingereza kujiondoa katika Umoja wa Ulaya, ambaye David Cameron mwenzake alisema kwa jamani, hichi kikombe mimi kiniopishe, mimi sitatia saini, akajiuzulu, akamwachia Theresa nani, Theresa May.
Akaja mwingine Theresa May.
Ehe. Sawa, no, Margaret Thatcher.
Theresa May ni juzi hapa.
Margaret Thatcher.
Theresa May ni juzi hapa.
Of course, Margaret Thatcher ndo alimrithi David Cameron. Sawa eh? Naye akahudumu miaka miwili. Akaingia Boris Johnson. Boris Johnson yule ambaye unafahamu alipitisha sheria ya corona afu akakutwa mwenyewe anacheza disco. Baada pale akaingia Theresa May. Theresa May naye akudumu, akaingia Liz Truss. Sasa Liz Truss ni mwanauchumi, alikaa kama siku 45 hivi. Ndo kaingia nani? Rishi Sunak. Kwa hiyo ukiangalia tangu mwaka 2016 hakuna waziri mkuu ambaye ametoboa zaidi ya miaka miwili.
Hakuna miaka miwili.
Hakuna. Hakuna aliyetoboa zaidi ya miaka miwili. Huyu ameshinda mwaka 2024, mwaka 2026 anajiuzulu.
Kinachoshangaza wengi ni kwa mfano Keir Starmer, Sir Keir Starmer, wanavyoingia wanaingia kwa kishindo sana. Imani kubwa, wanaaminika kwa sababu ametoka mtu, manake akiingia anachaguliwa kwa kura nyingi, watu wanafurahi. Lakini akianza tu watu wanaanza kusema hapana, hapana. Nini kinatokea?
Sasa ipo hivi, unajua kwa mfano kama hii hoja ambayo inazungumzwa Uingereza ni kwamba wanasema huyu tukimwachia tuenda kuanguka kwenye uchaguzi wa ujao. Yani watu sasa hivi hawawazi uchaguzi wa madiwani wala hawazi nafasi ya waziri mkuu, wanawaza kuelekea uchaguzi mwaka 2029. Kwa hiyo wanasema kama huyu kiongozi ameshindwa sera za kitaifa, sera za uhamiaji, sasa tukimwachia aongoze chama chetu, maana ni kwamba atasababisha tuweze kushindwa vibaya kuna uchaguzi wa mwaka. Nakumbuka nchi ya Uingereza ni nchi ambayo haina rais, ni nchi ya kifalme. Kuna mfalme ambaye anakuwa ni mkuu wa nchi afu na kiongozi wa serikali. Unafahamu hizi ni nchi ambazo zinafuata Westminster style. Hata Tanzania nafikiri. Yaani waziri mkuu anakuwa ni kiongozi mkuu wa shughuli za serikali. Afu unakuwa kuna rais. Sasa wao hakuna rais, kuna mfalme.
Kuna mfalme.
Sasa huyu ndo anakuwa ni mtendaji mkuu wa shughuli za kila siku za serikali.
Serikali.
Kwa mipango ya serikali, si sera, maisha ya watu unaulizwa wewe. Na kabla ukichaguliwa unaenda kutoa taarifa kwa waziri mkuu na kwa mfalme au malkia na hata kujiuzuru.
Kwa mfalme.
Ndio maana jana anasema kwamba nimeongea na mfalme.
Tumesikia.
Nataka niachie nini? Niachie ngazi. Sasa ndani ya chama chake wanasema tukimwachia huyu atatufilisha. Kwa hiyo tumchague kiongozi mwingine ambaye atakuja na mabadiliko makubwa sana nini ya kisera, ili mwisho wa siku tuweze kufanya vizuri tena katika uchaguzi. Sasa kwa nini ni tofauti? Kwa sababu kuna hivi vyama, kwa mfano chama cha Nigel Farage ni chama kipya cha sana ambacho kinapinga masuala ya uhamiaji. Yaani hao ambao walikuwa wanapinga masuala ya uhamiaji kwamba Waafrika mbaki kwenu, si Wahindi mbaki kwenu, si nyinyi Waarabu mbaki kwenu, ndio kimeshinda uchaguzi. Maana hiyo ni jibu kwamba Waingereza wanataka nchi yao ibaki kwa wazawa. Na duniani sasa hivi kumbuka kuna hizo harakati za wazawa kutaka nchi zao, kwa sababu imethibitika kwamba utamaduni wao unaharibika, fursa zinachukuliwa na hata taswira nchi yao inaharibika. Kwa hiyo wanashindwa kubeba mzigo wa watu wengine katika nchi yao. Na baada ya kujiuzulu jana, ukitazama post za Nigel Farage, kwa sababu unajua wenzetu siasa zao, unajua maoni yanazungumzwa wazi kabisa.
Yanawekwa wazi.
Ukiingia Twitter, ukiingia Instagram, viongozi wao wanazungumza. Wanajipanga kwamba hata huyo ambaye anamchagua wataka wamkabe koo pale bungeni, ili mwisho wa siku masuala ambayo aliahidi hususan uhamiaji aweze kufanya kuyashughulikia. Funzo hapo la kujifunza sasa. Fikiria. Maana ni kwamba kama mwanasiasa watu hawana imani na wewe. Si umeelewa bwana Mtei? Yaani si kule chama chako cha Mtei Party, lakini nafasi yako Mtei watu hawakutaki. Funzo kwa hao Waingereza, mtu yupo tayari kujiuzulu nafasi yake. Na anasema jana, nimejiuzulu kwa ajili ya maslahi makubwa ya nchi ya Uingereza na nchi ya chama changu. Sasa debate kubwa imekuwa Afrika ni kwamba ni viongozi wangapi ambao wana hiyo charismatic kutazama ya kutoangalia nafasi, kwa sababu asingeshindwa kwa mfano kuendelea kung'ang'ania, lakini je, watu wanakutaka? Watu wanakuhitaji? Sasa mtu ambaye atachaguliwa kuja kumrithi, cha kwanza atakiwa aungwe mkono zaidi na wabunge 80.
Ambao ni 20% ya wabunge wote katika bunge la Uingereza. Hilo la kwanza. Baada ya pale atapigiwa kura. Baada ya kupigiwa kura sasa ataungwa mkono bungeni, atatoa hotuba bungeni, na mwisho wa siku atakuja kufanyaje? Atakuja kuchaguliwa kama kiongozi wa chama. Kwa sababu kumbuka chama cha Leba ndio kilishinda uchaguzi, kwa hiyo kinatafuta mtu mwingine mpya. Hakuna uchaguzi si wa serikali, ni chama cha Leba kinatafuta kiongozi. Kwa sababu kiongozi wa chama ndio waziri mkuu.
Kwa kishapata kiongozi anakuwa ndio waziri.
Alikuwa waziri mkuu. Kwa sasa hivi huyu Sir Keir Starmer atakuwa ni backbencher. Atakuwa ni mbunge. Atakuwa ni backbencher. Kama vile ambavyo walivyokuwa Rishi Sunak. Ni mbunge. Baada ya kushinda uchaguzi wake mwaka 2024, sasa hivi ni backbencher. Kwa na yeye sasa hivi atampisha mwenzake ambaye sasa ndio atakuwa anaongoza nini? Anaongoza sera za chama, harakati za chama kuelekea uchaguzi mwaka 2029. Sio mbali. Bado miaka mitatu tu. Kuona kabisa kama tungemwacha huyu jamaa angeenda kutufaisha. Lakini vile vile inawezekana tukaingia kuna historia, Labour ilisubiri miaka 14 ikashinda na ikaongoza tu muhula mmoja, wakarudi watu wengine.
Na wewe pia tuandikie maoni yako kutokea kwenye haya ambayo tunayazungumza hapa kupitia 0683 80 29 66. Asanteni sana kwa wale ambao pia mnaendelea kutuandikia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Pia nimekuona Mlacha Hassan Mlacha kutoka Kaloleni Moshi anasema niko na nyie, poleni wananchi wa Kongo ambao Ebola inawasumbua, maambukizi yanapanda huku migogoro ya mashariki ikiendelea. Haya bana, nawapata vyema kutoka Moshi. Mimi ni nalipongeza sana kwa demokrasia yenye msimamo Afrika. Tunajifunza nini hapo? Tunajifunza nini Uingereza? Salum Kanoni anauliza ukiona mtu anajiuzulu huyo kashapata Uingereza, kashapata Uingereza ni matajiri, ukijiuzulu mwenzio anakaa huku kwetu una bahati. Jamani, haya bana. Huyu anasema Shabani Njiku kutoka Manyara, mimi siwezi kumshangaa Ruto maana ni kawaida ya viongozi wa Afrika kulazimisha vitu ambavyo vina maslahi kwao sio kwa wananchi. Anazungumzia ile issue ya karantini ya Ebola. Huyu anasema hospitali au karantini ya Ebola, mahakama ya Afrika, naona Ruto yuko vizuri, watamkumbuka. Anaitwa Tadei Wavunjo. Jana tulizungumza hapa kuhusu wazo la Rais Ruto la kuanzishwa kwa mahakama ya haki ya Afrika. Akisisitiza kwamba Afrika inabidi tushughulikie mambo yetu wenyewe. Hivi mchungu, kwa mujibu wa katiba ya Uingereza, waziri mkuu akijiuzulu kama hivi ni cheo gani anaweza kugombea uchaguzi mkuu ujao? Sultani Mwaipopo.